Tunauwasha unaenda sambamba kabisa na Tigo Fiesta 2017 kwa maana ya kwamba ya kuwarahisishia watu kuingia pale kwenye concert yenyewe, kuingia uwanjani.
Uwanjani.
Asante, asante.
Unajua kabisa kwamba tuna wapenzi wengi sana wa Tigo Fiesta, na sisi kama Tigo tukiwa mtandao ambao tumejikita sana kwenye mambo ya kidijitali na kutoa solutions ambazo zinarahisisha vitu vile vitatu.
Sure, sure.
Tukasema kwamba basi turahisishe na ule mchakato mzima wa watu kujipatia tiketi zao za Tigo Fiesta.
Asante.
Kwa hiyo mtambo ambao tunauwasha hapa leo unahusika kabisa na Tigo Pesa, na tunasema kwamba mpenzi wa Tigo Fiesta anaponunua tiketi yake kwa kupitia Tigo Pesa tunampa punguzo la 10%.
Hey.
Kwa hiyo sasa na hii naomba kuifafanua kwamba na hii inakwenda kwa mpenzi yoyote yule wa Tigo Fiesta 2017, uwe
Yeah.
Asante.
mteja wa Tigo au uwe mteja wa mtandao mwingine, bado tunakupa fursa ya wewe kununua tiketi yako kwa Tigo Pesa kupitia mtandao wako wowote ule, na wewe vile vile tunakupa punguzo la 10%.
Tena mengine eh. Eh bana eh.
Tumetaka kwanza Watanzania watambue kuwa kuna huduma zingine katika Tigo. Unaweza kununua bidhaa. Kwa hiyo tiketi ni kama bidhaa.
Asante.
Yep.
Sure, sure.
Kwa hiyo sasa hivi Tigo sio kwenda kutoa pesa tu au kumtumia mtu pesa. Unaweza kununua bidhaa yoyote. Na sasa hivi tumeleta msimu wa Tigo Fiesta, tiketi pia ni bidhaa, unaweza kuinunua ile tiketi kwa kupitia mtandao wote.
Ah, safi, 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 safi.
Meua baba.
Aha.
Kwa hiyo kwa mteja wa Tigo, wewe utaingia katika huduma ile ya Tigo, utatuma pesa, utaandika kiasi, then utapata message. Ile message yako ndo kama tiketi yako. Na kwa mfano tunapoenda Arusha, kuanzia Alhamisi tutaanza kutangaza vituo vya kupatia tiketi.
Aha.
Kwa utafika na ile message yako utapewa tiketi. Na katika maduka yetu ya Tigo tunaanza nayo mengi tu ambayo tutatumia katika vituo vyetu vya Tigo Shop zote zilipo, tutakuwa tunatoa tiketi. Pia hata ile siku ya onyesho lenyewe pale mlangoni utaonyesha message yako, utapewa tiketi, utaingia ndani kuona wasanii.
Eh bana eh.
Na anaweza kuanza kununua kuanzia sasa hivi.
Udo.
Sasa hivi iko
Yaani tunavyozungumza sasa
Yo, yo, yo.
wazi, sasa hivi tunavyozungumza, sasa hivi unaweza ukanunua.
hivi unaweza kununua tiketi ya Fiesta. Na hii ndo maana halisi ya kuwasha mtambo.
Na punguzo lako ukalipata sasa hivi hivi unaponunua yani.
Yes, kwa mfano Arusha tiketi ni shilingi 10,000.
Ndio.
Kwa hiyo kwa 10% wewe utalipa shilingi 9,000.
No.
Wewe ukiwa unataka kununua tiketi yako rahisi sana. Nenda kwenye ile sehemu ya kufanya miamala, nenda kwenye mtandao mwingine Tigo Pesa, chagua Tigo Pesa. Namba ya kutumia ni 0678 88 88 88.
8 8 8.
Umemaliza. Yaani umemaliza.
Hey.
Yaani sasa mi kuna wale ndugu zangu, unajua kwa mfano kina Simple, mambo mengi, jana labda kuruka sana, kaamka asubuhi kafuta meseji zote mama asione.
Ujanja. Okay, okay, okay.
Sikafuta na ile message sasa.
Ndio.
Sasa inakuwaje?
Tumejipanga, utaratibu upo, atakuja hata kama amefuta meseji yake tutamwangalizia. Tunaotoa huduma ambao wako makini sana na wako faster, hata kama mtu alifuta message bahati mbaya.
Ni swali gani anauliza sasa pale ili muweze kumwamini na kumfanyia
Yeah.
Obviously namba yako lazima ihusike
kazi?
Yes, akifika tu atasema jana nilituma message, nililipa tiketi lakini bahati mbaya message imepotea.
bro.
Kwa hiyo tutaangalia kwenye system, maana atatupa namba yake, tutaona ametuma katika hiyo namba 06788888.
Ah, okay, okay.
Kwa hiyo ndio maanisha alikuwa ananunua tiketi. Yes. Na niwakumbushe tu, sio moja tu, unaweza hata ukanunulia ndugu zako.
Okay, sure. Aha.
Unaweza ukanunua 10, kwa hiyo kama 10 unalipa 90,000.
Eh, baba. Okay, okay.
Maana yake ni zote.
Mama yangu jamani.
So lazima ununue moja moja, unaweza ukanunua kwa pamoja tu. Ndugu na majamaa, marafiki wote.
Viatu vya Michael Jackson.
Kwa hiyo watoto wa Arusha pale sasa hivi, wewe nunulia ndugu na marafiki zako, una
Asante.
Kuna
uwezo.
Eh bana eh.
swali lingine. Kwa mfano kwa mtu ambaye labda mkazi wa Dar es Salaam anaweza akaanza kununua tiketi sasa hivi au mpaka mtakapokuwa mnatangaza mkoa fulani then ndo?
Yes, kwa Dar es Salaam sasa tutatangaza baada, tukikaribia Dar es Salaam tutatangaza na kiasi chake na punguzo lake. Maana
Ah.
Okay.
tuna punguzo kila mkoa. Kwa hiyo utafika
Ah,
Oh yeah.
utashangaa ukafika Dar es Salaam punguzo likawa nani kubwa zaidi.
nilijua naweza nikawahi mapema. Okay.
Kwa hiyo tutege tu masikio.
Ah, okay. Yaani usikurupuke kununua tiketi kwa kuhisi kwamba wakitoka Arusha hiki kiasi ndio kinaweza kikawa kiko Mwanza.
Asante. Ni tofauti.
Utulie baba.